Peke yake ambao ipo katika mafunzo, vile vile wabunge wa kitaifa wasiopungua 300 wapo katika mafunzo yao ili kuweza kujifahamisha na kazi zao. Leo ikiwa ni siku ya pili ya kikao cha pamoja cha wabunge wote ambao wamechaguliwa kutoka kambi mbalimbali, na sasa tunajiunga na mwenzetu Kennedy Mureithi, mwandishi wetu mwandamizi wa masuala ya kisiasa kutoka hapa Nairobi. Kennedy, labda siku ya pili leo mambo yepi yamejadiliwa kwa kina zaidi?
Naam, Salim Swaleh, kuna masuala matatu ambayo yamejadiliwa sana hii leo, kwa sababu katika kikao cha kwanza leo asubuhi wabunge waliweza kujigawanya katika vikundi vya wabunge 88, wote wakipata kujadili swala la za taratibu za bunge. Kisha wakaingia katika kikao kingine mchana huu ambapo waliweza kuwa na ushauriano ambaye anashikilia IG ama police IG ama mkuu wa polisi ambao ni Gabo, na wameweza kuzungumzia masuala ya kisiasa, wote wakitaka kujua je, masuala ya kisiasa, masuala ambayo yanayotendeka katika maeneo bunge yao yanayohusu usalama watafika kivipi ili wapate kusaidiwa. Kwa hivyo kulikuwa na mkutano kama huo. Kisha kuna lile swala ambalo limezua tumbo joto kwa wabunge kadha wa kadha, na ni swala la CDF. Pata taarifa kuwa katika mkutano wa leo kuna baadhi ya wabunge ambao leo hii jioni wakienda nyumbani watakuwa wamekatwa baadhi ya fedha ambazo wanapata kama mgao wa rasilimali katika kaunti zao. Kulikuwa katika bunge la 12 na mabunge hayo mengine walikuwa wabunge wote wanapata fedha sawa, lakini tumefahamishwa katika mkutano wa leo wabunge hawatakuwa wanapata pesa sawa. Kuna wale ambao wako na wodi 3 kwenda chini watapata fedha kidogo, takriban milioni 131, na wale ambao wako na maeneo ama wodi zaidi ya 8 wa huenda wakapata shilingi milioni 165 au 171. Lakini tuko na mbunge wa Budalangi. Kuna masuala ambayo yametendeka huko ndani. Wewe mwenyewe fedha ambazo zimeletwa katika eneo bunge lako, je, zimepunguzwa wodi ngapi?
Kwanza nataka kushukuru CEO wa CDF ya kwamba mimi unajua nilikuwa kwa lile bunge lililopita na tulikuwa tukilalamika ya kwamba haya maeneo bunge mengine ni madogo sana na yanapata pesa sawa na yale mabunge makubwa. So sheria ikatengenezwa na nimeona wamealign vizuri. Mimi nina wards 4 na ninapata milioni 138. Kwa hivyo mimi naona ni sawa tu, ule ako na wodi 6 hata akipata milioni 160, kwa sababu ako na wodi nyingi, pia wale watu wanataka service. Hakuna haja upeane watu 15 500,000 na unapeana watu 200 15,000. Haitoshi, lazima tukue fair kwa Wakenya wote. Kwa hivyo mimi naona CDF wamealign vizuri, na pia nimepata nafasi ya kuongea na Gabo ambao tumekuwa na shida kwanza Lake Victoria, ambaye watu wote walimpongeza ya kwamba tuko na kitu inaitwa Coast Guard. Hii Coast Guard hata hatujui wana report kwa nani. Tulikuwa tukiongea nao wanasema wao wana report kwa president, lakini leo it came out ya kwamba watu lazima wawe answerable kwa IG, Inspector General of Police. Kwa hivyo mambo hapa imeendelea vizuri.
Naam, Salim, ndio maoni ambayo yanajitokeza kutoka kwa mbunge wa Budalangi ambaye anasema ni sawa vile ambavyo bodi ya CDF imeweza kutekeleza swala hivyo, lakini kuna wale ambao tayari wanahisi kana kwamba wameumia, kwa sababu wengi wao wanasema tayari walikuwa wameanzisha miradi na iwapo fedha hizi zitapunguzwa, basi miradi ambayo inafikia wakazi katika maeneo bunge yao basi itabidi aidha isimamishwe au baadhi yao ikatishwe. Kuna masuala kama hayo ambayo yanajitokeza, lakini tutaleta taarifa kamili katika taarifa zetu za saa 3. Salim.
Na